Remains high in Ang'ata Barrikoi, Narok County, where security agencies confirmed that at least 7 people have been killed in the past 3 weeks following a wave of deadly clashes. During a special security meeting led by Rift Valley Regional Commissioner Dr. Abdi Hassan, authorities revealed that 126 houses were torched in the violence as security officers moved to reassure residents of their safety. And as Crispin Otieno reports, hundreds have been displaced since the clashes began.
A heart-wrenching scene unfolds inside Oloitong Primary School, now a temporary refuge for families displaced by violence. These families forced to flee their homes, living in constant fear of further attacks. Jane Kosgei, a mother of three, struggles to prepare a simple meal for her children. She is one of the few who survived the brutal attack on Rotik village. Her house was one of the 126 reduced to ashes in the violence that claimed 7 lives. Several classrooms have been turned into makeshift domes, providing shelter for women and children.
Ametuna security ya kutosha. Sasa security ya kutosha alikuwa iko wapi jana? Si wale alitufukuza jana akapiga risasi. Tukaanguka na watoto. Sasa security uko wapi?
Others have no choice but to spend the night under trees as congestion in the school reaches critical levels.
Nao tena wanazidi kutuambia turudi huko. Serikali hatuna serikali na tunaelekea kufungua mashule na watoto hatuna fees ya kulipa shule. Sasa serikali mtusaidie, tunaendelea kukaa hapa na watoto wetu watasoma hapa na tutaishi hapa, wa secondary wakae tena nyumbani.
Displacement continues with families fleeing from Lolama, Siteti, Kapkures, Rotik and Sachangwan villages. As the situation unfolds, Rift Valley Regional Commissioner Dr. Abdi Hassan led security meeting in Lolgorian, urging owners of illegal firearms in Ang'ata Barrikoi to surrender them to security officers within 1 week.
Wale wote ambao wamejihusisha na uhalifu wa aina yoyote, kubomoa nyumba, kuchoma nyumba, kuchoma miwa ama kuiba, kuua, wote watasakwa. They will be tracked, they will be looked for, we will search them, we will search for them wherever they are, in their hideout, mahali yoyote wako ndani, tutawasaka, tuwakusanye, washughulikiwe na watengenezwe sawasawa.
Dr. Hassan maintains that with the deployment of multi-agency security teams, residents can now return to their homes safely.
Na tumekubaliana ni kusimamisha uhasama mara moja, kusimamisha vita ya aina yoyote katika sehemu hii kuanzia jana, sio leo, kuanzia jana. From yesterday tumesema ya kwamba hakutakuwa na makabiliano aina yoyote.
The meeting also brought together elders from Maasai and Kipsigis communities who pledged to work hand in hand with security agencies to restore peace.
Na hakika tumeongoja hii amani sababu tumeumia na tumesumbuka sana. Lakini tukasema ya kwamba leo tunashukuru sana sababu amani inaenda kuingia ndani yetu na amani itaenda kukua sawasawa.
Nimeshukuru Mungu kwa sababu amekuwa pamoja nasi tangu mwanzo hadi wakati tumemaliza. Tuna imani ya kwamba tunaenda kuongeleza vijana wetu na katika jamii zetu zote wawili ambao tumeishi tangu miaka ya zamani, tumekuwa pamoja na hawa, tumeoana.
While tension remains palpable in Ang'ata Barrikoi, even as residents are urged to go back to their homes, their concern is about security a week after their houses were torched. Crispin Otieno for Citizen TV, Transmara South, Narok County.